Mheshimiwa Rais, kwa upande wa uwekezaji, tangu tumepata uhuru mpaka sasa tumeweza kusajili miradi 11,978 ambayo ipo kwenye rekodi zetu kwamba miradi ambayo tuliipa usajili na mingine ilitekelezwa, kuna mingine inaendelea kutekelezwa. Miradi hii yote ina thamani ya jumla ya dola za Kimarekani bilioni 175 na 245 bilioni, na tuna uhakika kwamba kwa kasi hii ambayo tunakwenda nayo, na mwenzetu Comrade Shaka Hamdu Shaka ametoka kutoa takwimu hapa, ndani ya miezi 6 tu ya uongozi wako tumesajili miradi 164 pale kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambayo thamani yake ni dola bilioni 3.5, ambayo ni mara zaidi ya karibu 20 ya thamani ya miradi ambayo tulisajili mwaka wa nyuma yake. So tulikuwa na miradi 133, lakini thamani yake ilikuwa kama dola milioni 560 hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kidogo sana. Mwaka huu pamoja na corona, lakini kasi yako na dhamira yako ya kuifungua nchi na kukaribisha kila mtu imeleta matunda. Na tunaamini Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tutaendelea kupigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaendelea kutimiza majukumu ambayo umetupatia, lakini zaidi kwenye kukuza uwekezaji kwa sababu ya faida ambazo tunazifahamu. Vijana wengi wanahitaji ajira na taifa lote imara huwa konsani ya kwanza la kila taifa ni kutengeneza fursa za ajira kwa watu wake. Na hilo jukumu Mheshimiwa Rais umetupatia sisi wasaidizi wako, na ninakuahidi hatutakuangusha. Lakini pia tunatakiwa tutanue wigo wa walipa kodi kwa kuwa na shughuli nyingi za kibiashara za aina hii, ili kodi yetu ikusanywe nyingi, tujenge barabara nyingi kama Mheshimiwa Makalla alivyoomba hapo kwa upande wa Kigamboni, tuweze kuhudumia elimu bure, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za kijamii zinaendelea kuimarishwa. Lakini ziko bidhaa Mheshimiwa Rais ambazo kawaida tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo kwenye import bill, kwenye urari wetu wa biashara za kimataifa, upande wa current account tunasema import bill ilikuwa ni kubwa kwa bidhaa ambazo tungeweza kuzalisha hapa ndani, ambapo moja inatuhakikishia kutunza fedha za kigeni tusipeleke huko nje, lakini ya pili pia kupata fedha za kigeni kwa kuuza sisi pia huko nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaamini kabisa kwamba madhumuni yetu kama nchi ambayo unatuongoza siku zote katika kuyafikia ni pamoja na kukuza uwekezaji ili tuweze kujenga msingi wa uchumi wetu.